Makumeni, Makumeni. Christian Dior, Dior. She like the way I rock it. She like the way I move. Yes, I am.
Wolan wolan d.
Kwaje machizen.
Sikia sauti yangu imechange.
My break voice.
Bana. Bana, je, mimi nili break voice nikiwa form 1.
From ami hata sijui. Mi nilikuwa naongea hivi tangu nikuwe mless.
Ndio ni vako.
Walai. That's joke. Kwa hii design inakuwaje lakini manze pia uko tuna hope mko fresh.
Fiti sana bana. Hiyo pande ingine.
Hiyo side ni another side huko. Sisi hao manze tumekaa mini episode ingine ya The Syntax Era podcast hapa
Ni podcast ya 2022, 21, 22,
23.
23. Ala.
Van the DJ hapa manze represent.
Jaric Kenya.
Cha tu roll intro alafu tukuom.
Kabisa.
Au sio?
Kabisa.
Kaboom. Yes aya.
Wala.
Kabisa leo tuko na news bana.
Bana jo, ingekuwa fiti kama tungekuwa na ile mbulu fulani hapo mbele tunasoma nikaa tunaangalia kamera.
Bro, inaitwa nini?
Buda.
Jina yake ikam. Lakini tutaipata tu buda, usimind. Si uambia wase
Bana ma news re.
form vile inaenda.
Bana jo, kwanza tuko kuna msee ametujoin kwa crew day.
Gang gang.
Yeah. Anaitwa Shani.
Ala.
Alafu kuna designer ametufeed na ma news zimego hii wiki. Na ni kibao. Kuna hadi ma international news buda.
Ala.
Sa hii simu ni kena zima.
Twende tu buda.
Sa nini namba 1 hapa. Sijui kama news usome hivyo mtanisamea bwana. Sa first document in Kenya succumb to COVID.
First doctor.
First doc.
Hey, buda, document umeni mix.
Ni first doc bana. Daktari wa kwanza kushikwa na corona jo amesakam. Kusakam si amesema
Daktari wa kwanza kushikwa na corona ama daktari wa kwanza kudie from corona?
succumbed.
Kusakam ni kumanyoria.
Kai.
Wewe msee amededi na tunacheka, wacha.
Sawa. I will start. The first doc in Kenya succumbed to COVID.
Hey.
The late Dr. Doreen Adisa was laid to rest in Bungoma after fighting courageously against the deadly virus. She's the real definition of a heroine. Ama ni heroine.
Heroine.
Yeah. We salute her and may she rest in peace, and we pass our condolences to her family.
Manze. Manze.
Angry mob attacked two policemen.
Oi, oi. Tulie. Relax.
Nilikuwa tunyamaze.
Ni sawa. Manze si.
Najaribu kuwa mwanahabari bana.
Najua lakini si. Roho tupatie hiyo story time imarinate.
Sawa.
Manze, soul yake rest in peace. On a very serious note, man. Si ndio?
Bana.
Haya, alafu nini tena imehappen?
Haya. Habari zilizofuata. Wa, sawa. Ama angry mob Buddha attacked two policemen in Kirinyaga. Buddha watu walikuwa wamekasirika. It seems the government has not really taken this injustice crisis Of Kenyan citizens from Kirinyaga decided to take matters in their hands and deal with the policeman Kibuda. I just hope the two police cops, the two cops, that sound funny. The two cops are fine and not hurt. It's a really shame though. It's their job to maintain order and kutulia, yani hao ndo mambo yao hayo.
Kweli. Haya.
Hiyo tutanyamaza ama tuendelee?
Si lazima tu sasa, si umeshasema kuna makarao wali. Kuna makarao wali mado.
Sawa. Sawa. Hapana. Walikuwa attacked.
Oh, jamadwa.
Ni angry mob attack two police.
Oh, waliwa attack.
Wali attack makarao. Wawili walipigwa mob.
Lakini inaeleweka.
Inakubalika. Kasirisha mraia pia hata kuna hiyo wanaji-express.
Mkipatwa kwa kona hivi. Si mchezo.
Sawa, namba 3 hapo, news ya 3 bwana. Angalia hii mambo. Huduma Center to be temporarily closed. Kama hujachukua ID bado, Arif, kaa tu home. Huduma Center is now out of bounds, not opening till further notice.
Wanatinga.
This is to help curb this rapid spread of COVID. I swear. Hope it helps in curbing it.
Kweli itasaidia kiplani.
Wase kosa kuendea ID. Ama pia wewe kushikwa juu huku uchukua ID na uko na miaka 18 na unatembea usiku.
Sasa kuna curfew, ukishikwa iko kabisa.
Lakini kaa una ID unafanya nini hadi sasa una ID buda? Sawa, finally locusts are out of our lands.
Malocust nje. Zimezidi.
Yeah. We have for a while forgotten about the locust invasion in our rural areas, and it has speculated that they soon showed up in Nairobi. Lakini hazikukuja, si ndio?
Hazikufika.
Yeah, but after the COVID virus broke in the country, we completely forgot about them. Zikaingia mbuga.
Manze.
It's a relief to hear that the locust invasion is almost over. We will be a locust-free nation.
Kweli.
Bana, zimekula sakura wetu sana.
Bana.
Alafu to our international news.
Yeba.
Naya's body found.
Naya ni nani?
Ndio tunadai kutuendelee hata hapo mimi kidogo.
I mix them.
Mi simjui. The Glee and Step Up High star was found dead, her body floating on the lake, California, where she had gone swimming and boat riding with her 4-year-old son. It is believed that she died saving her son. What a courageous and motherly move. May her soul rest in eternal peace.
Naya Rivera. Naya Rivera. Wow.
Bana. Oh, Naya, unamjua?
Na men's.
Kabisa, unamng'amu. Sawa, Nicole there is no more.
Nicole nani tena?
Nicole there.
Nicole there.
Ama sijui maybe mimi ndo sitamki vizuri lakini hivyo ndo imeandikwa.
Buda. Oh, Naya Rivera ni choto.
Eh?
Naya Rivera.
Ala.
Huyu mwingine anaitwa nani?
Nicole Thea. THEA. The YouTube star and blogger Nicole was 8 months pregnant when it was announced on Saturday morning that she is no more. Cause of her death of the 24-year-old YouTuber and the unborn baby is yet to be revealed. May her soul rest in peace. Huh? Hizi news ziko ni sad.
Mbaya sana.
Hata tulianza news sad. Lakini
Vitu za sha rest in peace.
Sawa. Did you know? Get rid of snails and slugs.
Design ya kufanya zipotee.
Buda tunapewa ujanja hapa. In this cold season, we oftenly get some weird unwanted visitors around our houses or even in our shops.
Offices, washrooms, etc. Example of these unwanted visitors are snails and slugs, mainly found in walls and at the edge of every corner of the room. Worry no more, we can help you get rid of them. Kaisimu hizi zimekaa bado nasoma. Take your eggshells and pour them in the area infested with these unwanted visitors.
Eggshells.
Saa uzigrind ama acha niendelee. Take your eggshells and pour them on the area infested with these unwanted visitors. You'll thank me later. La. It is believed they hate sharp objects, so they'll definitely flee, and your unwanted visitors are no longer a problem. Sa buda na imagine nyumba yako itakuwa chafu aje na ma shells. Ama uziweke tu mahali maybe kwa choche yake.
Mahali kwa kona re huko.
Mi kuna madha mwenye nilikuwa naonanga anaeka chumvi kwa mlango. Saa mi nilikuwa
Pia salt hiyo hufanya zina lost.
mi saa nilikuwa nadhani ni uchawi. Mwagaje chumvi kwa mlango? Kuna shida gani wewe?
Shida huyu ni nini?
Bana.
Iko tu sawa, kila kuna hizo ni life hacks.
Anyhow, writer wetu bana wa news anaitwa Shani. Once again, big up bana, thank you for the news.
Shout out Shani bana. Big up on yourself. Big up yourself.
Upon yourself.
Kaboom.
Yeah.
Buda, hizo news ni sad lakini
Bana, ni sad.
sawa na pass.
Kwanza hii first doc in Kenya. Sakam. Je, sakam mi kwangu hata ni word nimeisikia sana, sijaitumia.
Kusakam.
Sijaitumia. Alafu sasa wa ni sad.
Kusakam. Msee akisakam si mchezo.
Mi hata nadhani maybe ni kukonka. Ina sound hivyo.
Zi.
Ina sound kukonka alafu kuje.
Nikisema buda umesakam to your injuries, inamaanisha injuries zako zimeku
Oh, zimenilemea. Aya.
Ukadedi, si ati zimekulemea tu.
Ya, yani I'm no more.
Bana.
Bana.
Iko tu sawa, unaona vile COVID imekaa buda.
Bana na sahii imekam vibaya. Wave ya pili ishagonga US, walikuwa nadhani ni mchezo. Na hata Kenya wave ya kwanza ndio sasa inataka kutulemea pia.
Unaona kama ati hii stuff kuna curve itarudi.
Huku kwetu sidhani.
Kama wanapata wasee 500 per day.
Sahi.
Kwa day moja, sorry.
For now hii curve buda itasonga sana. Ndio iende ifike mahali flatten, wacha hata kuenda chini, ndio flatten. Ita take time. Sahi lakini for now lazima tupande hii ladder.
Lada. Kwanza vile kumefunguliwa.
Sahi watu wako Mombasa, ushago, watu waliishia ocha mbaya. Na ujue ni ugonjwa inalemea wazae, si ati.
Uko na namba ya msee aliishia Ocha? Uko na umelink na msee yote aliishia Ocha akwambie vile reception ilikuwa huko?
Ngori.
Nashukua sasa hii ni time fulani wasee wa Nairobi hawapatiwi ile welcome fulani.
Na lakini watu wengi ni siasa. Watu walikuwa wajichocha venye kukifunguliwa watatembea, lakini
Sisi included.
Hatuna plans.
Tuna plans.
Ilikuwa tu excuse.
Tuna plans. Tena hiyo kuishia mtu hapa tena imekaa long stretch.
Lakini sasa shida unaweza enda huko alafu ifungwe sasa. Kwa kwetu na 30 days tena uongezewe zingine.
Sidhani wanaweza funga tena.
Hawezi funga.
Sidhani. Maybe Ilbert sidhani, wacha tuone. Mimi si nilikwambia tu hizi 31 ile time tutapatiwa 31 31 ingine.
Yeah.
Hii curfew sioni kama inasaidia anything.
Curfew mimi na feel iko na impact.
Gani?
Juu wase wengi si unajua huendanga masherehe usiku.
Achana, unajua like sahi hata curfew ikitolewa na club hazijafunguliwa ni totally different story.
Oh, wenyewe. Lakini watu mapati shot kijani. Na watu already washazoea, watu washazoea mapati shot za kijani.
Imagine like most Kenyans yo kwa kuamka 5 Na kurudi kejani before 7. Like naturally wase wenye wako na family na vitu kama hizo.
By the way, si nkurauka.
So sidhani life zao ziko imesumbuliwa in any sense apart from hiyo door close.
Na hata buda zile interactions ziko mchana si pia ni kibao, yani ile excess.
Sorry. Mbaya sana usikii mpaka ule mzee alikuwa anasema corona ya Kenya si the same na corona ya wazungu.
Yenyewe ni different juu nikichukua mat
Si different, ni assumption, wewe acha.
buda. Sasa inakaa different ile kabisa.
Si ndo tumeifanya ikae different.
Ya yani ma assumptions zetu yani ndo zikiwa design. Si ndo tunachukulia stuff hivyo. Lakini inakaa corona tofauti.
Ati iki manze
Juu hata ile response yetu ikai.
ni different. But haina pressure, acha tuone vile hii mambo itakam. Sasa tuko na sijui kama tuko na time tuongee juu ya madre.
Bana. Na venye kwanza saa hii juu ya corona kila mtu amekuwa stoner. Na feel hiyo mistari inafaa kuwa kwa ngoma. Hiyo ngoma bado imerhyme. Ti kila mtu amekuwa stoner hii time ya corona.
Ala, next week tutaongea juu ya madre na vile zimeaffect mavijana.
Bana, na venye bado zinaendelea kutu affect.
Kila msee, sidhani kuna msee mwenye hayuko affected na madre in one way or another, hata kama hutumii, si ndio?
Sasa kuna tuongelea zote zote kila kitu.
Kila kitu main
Ma positive na ma negative.
madre. Positive ni kiasi anyways, but tutaongea juu ya hiyo story, design ya kucurb addiction na vitu kama hizo, au sio?
Yeah. Kabisa.
Yela yela, tutapatana next week hivi, unanipata hapa hivi tu ndani inside the maswala kama kawa.
Yeye. Kama kawaida.
Van the DJ hapa represent, au sio?
Jaric Kenya. Kabisa.
Tuonane next week. Kaboom. Yela.
Wolande.